Tumesikia kwamba mwanadamu ambaye ameshakengeuka anakabiliwa na Mungu, anatafutwa na Mungu.
Askofu Ruwaichi amesema hayo katika homilia ya adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya nadhiri za daima kwa Sister Clara pamoja na Sister Clementina na pia nadhiri za daima kwa Sister Maria Anet Msafiri wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, iliyofanyika katika kituo cha Mbagala Mission Spiritual Center. Askofu Ruwaichi amesema kuwa Mungu anayekabiliana na mwanadamu aliyehasi ni Mungu mwenye huruma, ni baba mwema na aliye tayari kusamehe.
Mwanadamu mgeugeu, mwanadamu mwasi, mwanadamu asiyependa kuzingatia yale ambayo amezawadiwa na Mungu, bali anajitafuta mwenyewe, matashi yake na vionjo vyake. Na kufanya hivyo kunamtumbukiza katika dhambi, kunamuingiza kwenye uasi, kunamfanya awe kiumbe aliyekengeuka. Na ndugu zangu, ukengeufu huo sio mwema.
Aidha, Askofu Ruwaichi amewatakia utume mwema Sister Maria Msafiri ambaye anaweka nadhiri za daima pamoja na Sister Clara na Sister Clementina ambao wao wanaadhimisha jubilei hiyo ya miaka 25 tangu kuweka nadhiri zao za daima katika shirika hilo, na amewataka kuwa wanyenyekevu katika majitoleo yao ya kumtumikia Mungu.
Ndugu zangu, masista wengine, tunaungana nanyi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa dada zenu watatu. Tunakualikeni mdumu pamoja nao katika sala, katika ushuhuda, katika utume na katika majitoleo. Na neema ya Mungu anayewajalia bila kipimo idumu na ikamilishwe ndani yenu.
Wajubilanti hao wawili wanaoadhimisha jubilei hiyo ya miaka 25 wanaungana na mtawa mpya ambaye ameweka nadhiri za daima hii leo tayari kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ndani ya jumuiya hiyo ya shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Mbagala Spiritual Center, mimi ni Stanislaus Aristides wa Tumaini Habari.